Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, amma ba'd. Tunaendelea kitabu chetu somo la nahau, adarsul hadi wal ishirun, darasa ya 21. Mal awamilu allati tadkhulu ala almubtada'i wal khabar, ni vipi vitendea kazi. Mal awamilu, ni vipi vitendea kazi, allati, ambavyo kwamba, tadkhulu, vinaingia, alal mubtada'i, kwenye mubtada, wal khabari, na kwenye khabari, juu ya mubtada na khabari. Jawabu asema hiya thalathatu ashiyaa, hivyo ni vitu ashiyaa, hivyo ni vitu vitatu. Thalathatu ashiya, hivyo ni vitu vitatu. Kana wa akhwatuha, ni kana na nduguze. Wa inna wa akhwatuha, na inna na nduguze. Wa dhanna wa akhwatuha, na dhanna na nduguze. Ma akhwatu kana, ni wapi akhwatu kana, yani wale ndugu wa kana ni wapi? Nasema hii ambao wanashabihiana na kana, ambao una uwezo wa kufasiri kana, unaona, au swara kwamba ameswiri Muhammadi, amekuwa Muhammadi, kama kana vile. Hiya asema amsa ni kama vile amsa, ashbaha, adha, dhalla, amsa wa ashbaha wa adha wa dhalla wa bata wa swara wa laisa wa mazala wa ma anfaka wa ma fatia wa ma bariha wa ma dama. Hawa ndio akhwatu kana ambao wanafanya kazi ya kana, yaani hawa na kana ni kitu kimoja. Hawa ndio vitendea kazi ambavyo vinaingia kwenye mubtada na kwenye khabar. Ma sema wama tasarrafa minha, wama tasarrafa minha, na vile ambavyo vimesarfika, vimejisarifisha katika hivyo. Na mfano yakunu, yakunu, yakunu baada ya kuwa kana, sasa vimekuwa ni vimesarifika. Baada ya kuwa ni kana yakaa yakunu, maana yake imekuwa ni sarfu, zimesarifika. Wakun, mfano kana yakunu, wewe kana inafanya kazi ya ile ile, ndio ile ile kana, ndio vile yakunu, ndio vile vile imekuwa ni kwenye fi'il mudhari. Kun ndio fi'il amri, lakini ndio ile ile. Ma amalu kana wa akhwatiha, ni ipi kazi ya kana na nduguze? Ma amalu kana, ni ipi kazi ya kana na nduguze? Asema kwamba tarfa'ul mubtadaa isman laha, hii kana na nduguze zinamrufaisha jina kuwa ni jina mubtada, kuwa ni jina lake. Inaitwa kwamba ile mubtada baada ya kuwa ni mubtada inaitwa hasa, ikitanguliwa na kana inakuwa kwamba ni khabar ya, inakuwa ni ismu kana. Mfano kana baada ya kuwa hapo nyuma ambapo tulisoma nyuma hapa ambapo tulisoma mubtada. Sasa mubtada anakuwa na dhuma, lakini akitanguliwa na kana anakuwa na dhuma, afu khabari kadhalika anakuwa na dhuma, lakini akitanguliwa na kana anabadilika hukumu yake. Anasema kwamba tarfa'ul mubtadaa isman laha, hii kana ndugu zinarufaisha jina kuwa ni jina lake, zinakuwa kwamba ni jina la kana. Watansibu lkhabara khabaran laha, na zinanasibisha khabari kuwa ni khabari yake, yani ile khabari inakuwa ni khabari ya kana. Baada ya kuwa ni mubtada anakuwa ni khabari ya kana, baada ya kuwa ni khabar anakuwa ni khabari ya kana, na mubtada baada ya kuwa ni mubtada anakuwa ni mubtada ya kana. Tarfa'u almubtada isman laha, sema hapa akasema naha, mfano wake kana almataru ghazira, ambao kule ilikuwa almataru ghazirun, unaona kwamba mvua ni nyingi, lakini hapa akasema kana almataru ghazira. Kwa hii kana imeshabadili hii ghazira baada ya kuwa ni ghazirun kwenye khabar kwenye mubtada yenyewe na habari yenyewe, baada ya kuwa ni ghaziru yenye dhuma, lakini hapa imekuwa ni ghazira. Sababu gani? Ni mafuulu kana au ni khabaru kana. Na tufahamiane kwamba ndugu zanguni, kana ili umfahamu mubtada na khabar, ili umfahamu khabar, khabar mara nyingi sana kuwa ni nakra, mubtada kuwa ni maarifa, yani jina ambalo linafahamika. Nakra ni jina ambalo linaingia kiaina yoyote ile, ukisema hii fulani sawa, ukisema fulani sawa.
Afu habari yoyo inafasirika ni, yani sehemu yote habari inafahamika ni, mfano Muhammadi ni mwenye kula, maanake hii Muhammadi ni mubtada, hii akilun na hii ni mwenye kula ni habari. Yani habari ukiona neno linafasirika ni, maanake ni habari mara nyingi sana, yani kwa haraka haraka ili umfahamu habari ni fasiri yake inakuwa kihivyo. Asa basi kana almataru ghazira, ilikuwa mvua ni nyingi. Walaisa aliyun hadiran, hakuwa Ali ni mwenye kuhudhuria. Kwa hii laisa hii ni akhwatu kana. Kwa laisa ni fi'lu madhi mabniyu ala al-fath, aliyun fa'ilun marfu' alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih, hadiran ndo khabaruhu maf'ulun bihi mansub hadiran, kwamba laisa aliyun, hakuwa Ali, hadiran ni mwenye kuhudhuria. Insha Allah taala tuishie hapo, tukutane katika darasa lenye kufuatia. Lakini insha Allah taala usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kuwatupia wengine ili angalau nao wapate faida, na tusisahau kushauriana. Kama kuna ushauri basi unasema. Namba yangu ni 06 14 05 34 54, 06 14 05 34 54. Tuna uwezo wa kushauriana kwamba ustadhi bwana, tupite vitabu fulani na kitabu fulani hivyo hatujavipita, kwa watu kama hivyo. Sisi wenyewe tunajaribu jaribu hivyo insha Allah taala. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.